Ni mwisho wa tandiko lake ambacho yeye tandiko hilo anaegemea juu ya mnyama, kama kiti kile ambacho anakalia juu ya mnyama pale. Hata kama ni kitu hicho vile vile kimeinuka juu kiasi cha dhiraa moja, kitatosha kuambiwa ni sitara. Dalili ya hayo, fa an Sabrata ibn Ma'bad qal, kutokana na mtu mmoja aitwaye Sabrata ibn Ma'bad amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume Mwenyezi Mungu amesema, idha salla ahadukum, atakaponyanyuka kuswali mmoja wenu, falyastatir li salatihi, basi na ajisitiri kwa ajili ya swala yake, aweke kitu mbele yake, asinyanyuke ovyo kujisalia, hata kama yumo ndani ya msikiti inshallah, asisimame popote akaswali, ila mbele yake kuna ukuta, mbele yake kuna nguzo, au mbele yake ameweka mkoba wake, au mbele yake hata kama kuna mtu inshallah, lakini asisali hivi hivi tu, ili shetani asiweze kuikata sala yake ile. Falyastatir bi salatihi, Mtume akasema ajistiri kwa ajili ya sala yake, walau bisahmin, hata kama kwa mshale, achomeke mshale wake inshallah utatosha. Hadithi hii rawahu Ahmad, ameisimulia Imamu Ahmad wal Hakim, waqala, na akasema Imamu Hakim, sahihun ala sharti Muslim, hadithi ni sahihi juu ya sharti ya kusahihi kwake aliyoiweka Imam Muslim. Waqala al-Haythami, na akasema Haythami, rijalu Ahmad, watu wa Ahmad ambao wampokea kwake, rijalu sahihi, ni watu ambao ni sahihi. Hiyo dalili ya kwanza. Dalili ya pili, wa an Abi Hurairata qal, na kutoka kwa Abi Huraira amesema, qala Abul Qasim sallallahu alayhi wasallam, amesema baba yake Qasim, yani bwana Mtume. Mtume kasema, idha salla ahadukum, atakaposwali mmoja wenu, falyaj'al tilqaa wajhihi shay'a, na aweke mbele ya uso wake pale chochote. Fa in lam yajid, ikiwa hakupata cha kukiweka, falyansib asa, basi na achomeke fimbo, labda na bakora yake mwenyewe anatembelea, au ametafuta pale pahala jiti kalichomeka mbele yake pale. Fa in lam yakun, kama hakuna, maahu, pamoja naye, asa, japo fimbo hakupata, falyakhutta khatta, basi na achore msitari. Tena akishafanya hivyo, wala yadhuruhu, haitomdhuru yeye, ma marra baina yadaihi, kile ambacho au yule ambaye amepita mbele yake. Hadithi hii ambayo rawahu Ahmad wa Abu Daudi wa Ibn Hibbani, wameisimulia bwana hawa, wasahahu Ibn Hibban, na Ibn Hibban akasahihisha hadithi hii kama sahahu Ahmad, kama vile vile alivyoisahihisha Ahmad wa Ibn al-Madini, pamoja na Ibn al-Madini. Wa qala al-Baihaqi, kisha akasema Baihaqi, la ba'sa bihadha al-hadith, hakuna ubaya kwa mategemezi ya hadithi hii, fi hadha al-hukmi, kuhusu hukumu hii, insha Allah. Lakini mwisho akatia akipenda Mwenyezi Mungu. Yani kataja hukumu hapa ya kupiga mstari. Hilo jambo la kupiga mstari limekuwa ni mutawatir, limekubalika kwa nistara, na hii hadithi yenyewe iliyotaja hukumu hii iko katika msimamo gani baada ya yeye Said Sabiq hapa kuitaja hivi kwamba hawa mabwana wameisahihisha? Sheikh Albani hapa anayo ya kusema kuhusiana na hadithi hii ambayo imetaja hukumu ya kupiga mstari ili iwe ni stara, ni sutratul musalli. Kwa hivyo tunamwangalia Albani kidogo nini kasema kuhusu habari ya hadithi hii. Anasema Albani kwenye kitabu Tamamul Minna kwenye ukurasa nambari 300, anasema qauluhu tahta raqam 2, Maneno yake Said Sabiq kwenye nambari 2, wa an Abi Huraira, katika dalili ya pili aliyotolea kwamba kutoka kwa Abu Huraira qala, amesema qala Abul Qasim, amesema babake Qasim sallallahu alayhi wasallam, idha salla ahadukum, wakati atakaposwali mmoja wenu, falyaj'al tilqaa wajhihi shay'a, aweke mbele ya uso wake chochote. Fa in lam yajid, kama hakupata shay'an chochote, falyansib asa, basi na achomeke japokuwa fimbo. Fa in lam yakun ma'ahu, ikiwa hakuna pamoja naye asa hiyo fimbo, falyakhutta khata, basi na achore mstari. Wala yadhuruhu, kisha haitomdhuru yeye, ma marra baina yadaihi, kile ambacho kitapita mbele yake pale. Akaweka na masnadi yake, rawahu Ahmad wa Abu Daudi wa Ibn Hibban wa sahahahu kama sahahahu Ahmad wa Ibn al-Madini wa qala al-Bayhaqi la ba'sa bihadha al-hadithi fi hadha al-hukmi insha Allah. Kaeleza kama alivyoeleza Said Sabiq pale. Sasa anasema Albani, qultu, mimi nimesema hivi, alhadithu dhaifun, hadithi hii ambayo imemalizikia juu ya jambo la kupiga mstari ili iwe stara ni hadithi nyonge. Dhaifu lisnadi, ni yenye mategemezi manyonge. La yasihu, haiwezi kusihi kutilia hoja kwamba iwe ni sheria hiyo. Wa in sahahahu man dhakarahum almuallifu, hata kama wamesahihisha hao alowataja muandikaji wa kitabu cha Fiqh Sunna, hata kama wamesahihisha hao bado inabaki dhaifu. Kwa nini? Faqad dha'afahu ghayruhum, ikiwa wao wamesahihisha basi wameidhoofisha wengine wasiokuwa wao. Wa hum, na hao waliodhoofisha, aktharu adadan, ni idadi kubwa zaidi, wa aqwa hujjatan, na ni wenye nguvu ya hoja zaidi kuliko waliosahihisha. Wala siyama, hasa hasa nguvu ya hoja inakuja wa Ahmad qad ikhtalafat, upande wa Ahmad bin Hanbali zimetofautiana arriwayatu anhu, masimulizi kwake yeye yamekuja tofauti. Faqad naqala alhafidhu, kwani amenakili hafidhi fi tahdhibi, kwenye kitabu Tahdhibi, anhu, kutokana na Ahmad bin Hanbali, annahu qala, kwamba kasema alkhattu dhaifun, jambo la kupiga mstari bwana, kauli yake dhaifu, si kitu cha kutegemea mtu bwana aweke kitu pale kilichoinuka juu kiasi cha dhiraa moja. Habari ya kuchora mstari bado sio sitara. Wadhukira fi talkhisi, na ikatajwa kwenye kitabu Talkhisi, tashihu Ahmad, usahihisho wa Ahmad lahu, kwake yeye, naqlan anil Istidhkari, ambaye amenakili kutoka kwenye kitabu Istidhkari libni Abdil Barri, kilichoandikwa na mtoto wa Abdil Barri. Thumma, kisha baada ya kunakili maneno humo, aqaba ala dhalika biqauli, akafuatishia nyuma yake kwa tamko hili lifuatalo, akasema wa ashara, ameashiria ila dhaafihi, kuhusu dhaifu ya hadithi hii, Sufyan ibn Uyayna. Sufyan ibn Uyayna ameashiria kuwa ni dhaifu. Wa Shafi'i, na hata Imam Shafi vile vile kasema jambo la kupiga mstari dhaifu, dalili yake. Wal Baghawi, na hata Imam Baghawi amesema hivyo, wa ghairuhum, na wengine wengi. Wa fi Tahdhibi aidan, na kwenye kitabu Tahdhibu vile vile imekuja maneno yafuatayo kwamba waqala Daraqutni, na akasema Imamu Daraqutni, la yasihu, hadithi hii yenye hukumu ya kupiga mstari haisihi, wala yathbutu, wala haikuthibiti kwa hakika, si kweli.
Waqala Shafi'i, na kwa upande wa Imam Shafi amesema fi Sunani Harmala, kwenye kitabu cha Sunani Harmala amesema wala yakhutu almusalli, asije akapiga mstari mwenye kusali baina yadaihi, mbele yake pale, khataun ni jambo la khatan, mstari wowote ule asije akapiga mstari. Wala yakhutu almusalli baina yadaihi khata, na wala asichore mwenye kusali mbele yake pale mstari wowote asichore. Anasema Shafi, illa an yakuna dhalika fi hadithin thabitin, isipokuwa jambo hilo kama amelipata katika hadithi iliyothibiti, lakini sio hii tuliyoitaja, hii dhaifu. Kama atakutana mtu na hadithi iliyokuwa thabit, fayattabi'u, basi ataifuata hadithi hiyo, ataifuata hadithi hiyo. Albani anasema qultu, nami nikaeleza zaidi kwamba waqala Malikun fil Mudawwana, hayo ni ya Shafi, na Imam Malik amesema kwenye kitabu Al-Mudawwana. Malik anasema, ambaye ndio shekhi wa Shafi huyo, anasema al-khattu batilun, kupiga mstari bwana ni batil, haikuthibiti kwa mtume jambo hilo. Sitara, weka kitu kilichoinuka kiasi, mwisho wake dhiraa moja, mkono wako dhiraa moja kiasi, iwe kiasi kama kile. Hicho ndo kiwango cha muakhirati rahli, kiti cha kuegemea nyuma kwenye farasi au kwenye ngamia, kiasi cha dhiraa moja hivi. Umekosa basi kushanya mchanga, ukusanye mchanga ufanye rundo kidogo hivi, halafu mbele yake swali. Huna kitu, pana jiti pale, chomeka mbele yako jiti, lakini kupiga mstari chini abadan, au kutegemea kwenye ukingo wa busati, ukingo wa zulia msikitini, hiyo sio sitara, haitoshi kuwa sitara. Sheti kiwe kitu kimeinuka juu ya ardhi kiasi cha dhiraa moja. Imam Malik anasema alkhattu batilun, jambo la kupiga mstari ni batil. Wadhaafahu min almutaakhirina, na akasema Imam Malik jambo hili wamelidhoofisha waliokuja hata mwisho maimamu vile vile. Katika waliokuja mwisho waliodhoofisha jambo hili Ibn Salahi mmoja ni Ibn Salahi, wa Nawawi na Imamu Nawawi vile vile amedhoofisha hiyo, wa ghairuhum, na wengineo vile vile. Wa huwa alhaqu, na hilo ndo jambo la haki, ndivyo ilivyo. Lianna lahu illataini, kwa sababu lina illa mbili, jambo la kupiga mstari. Ila mbili hizo tamnaani, zinazuilia kabisa min alhukmi, kutumika hukumu hiyo, hata kuambiwa bihusnihi, kwamba hadithi yake ni nzuri, fadlan an sihatihi, wachilia mbali kuambiwa hadithi ni sahihi, haifiki hata kuambiwa ni hasanun, haifiki daraja yake. Wahuma, na ila mbili hizo, ya kwanza al-idtirabu, hadithi inayumba bwana, haikusimama pahala madhubuti. Ila ya pili waljahalatu, kuna kitu cha kujingikiwa na jina la mtu ndani ya hadithi hiyo. Kuna kitu jahala na kuna kitu idtirabu, vitu viwili hivi vyote vimeingia kwenye hadithi hii, kwa hivyo hadithi haiwezi kusihi kabisa. Wa nafyu lidtirabi, na ikiwa inakanusha kwamba hadithi haiyumbi, kama dhahaba ilaihi alhafidhu, kama alivyokwenda katika tamko hilo hafidhu fi Bulughi lmarami. Huyu ni Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu cha Bulughi lmarami, yeye anasema ya kwamba hakuna inakanushwa jambo la idhirabu kwenye hadithi hii. Kwake yeye Ibn Hajar haiyumbi hadithi. Anasema hapa Albani kukanushiwa kuyumba kwa hadithi hii kama alivyosema Ibn Hajari kwenye Bulughul Marami, la yalzamu minhu, haiwezi kulazimisha jambo hilo intifau ljahala, yani kuto kutumia hoja ya ujinga iliyobakia, kama la yakhfa, kama jambo hili halifichikani mbele ya maimamu wa hadithi. Haya, wachilia mbali hadithi haiyumbi, lakini bado kuna ujinga ndani ya hadithi, kuna kujingikiwa na mtu. Fakaannahu dhahala anha, kama kwamba huyo Ibnu Hajari amebabaika nalo jambo hilo, hina hasana alhadith, wakati alipoitaja hadithi hii kuwa ni hasanun, kababaika Ibnu Hajar. Yeye ni mtu hodari sana kwa upande wa hadithi. Wa illa, na kama hakubabaika hapa, basi faqad i'tarafa huwa, amekubali mwenyewe Ibn Hajari yeye mwenyewe Fi Taqribi, kwenye kitabu Taqribi amesema bijahalati rawaihi, hadithi kwa hakika kuna jambo la kujingikiwa na wasimuliaji wake wawili hawajulikani watu hawa. Mmoja Abi Amru, ni Abi Amri ambaye anakuwa Muhammad ibn Huraithi huyo, na wapili wajadduhu, na wapili ni babu yake Huraithi. Hawa ni watu ambao Ibn Hajar kawataja ni watu wasiofahamika hawa, ni watu ambao kuna kitu jahala ndani yake. Halafu kababaika maskini Ibn Hajar akasema hadithi hii masnadi yake ni hasanun. Yeye mwenyewe kasema kuna watu wawili jahala ndani yake, hawatambulikani. Anasema Albani wal maasumu, lakini Ibn Hajar ni binadamu bwana, yeye si maasumu, si mtume. Kababaika kweli hapo. Wal maasumu, na aliyohifadhiwa asibabaike katika mambo ya sheria ya kidini, man asamahu Allahu, ni yule tu ambaye Mwenyezi Mungu amemlinda, Mtume Muhammad peke yake. Waliobaki wote kwa hakika huja akapata katika rai, huja akakosea, huja akasahau baadhi ya mambo, huja akasibu, hata akiwa nani. Wachilia mbali Ibn Hajar. Kisha anasema Albani, waqad fassaltu alqawla, mimi nimechambua neno fi illatai alhadithi, kuhusu ila mbili hizo za hadithi. Wa dhakartu aqwala alulama, na nikataja maneno ya wanavyuoni alladhina dhaafuhu, ambao wameidhoofisha hadithi hii. Kila mmoja nikatia maneno yake, huyu kaidhoofisha kwa sababu kadha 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 kadha. Nikaandika kwenye kitabu changu fi dhaifi sunani Abi Daudi, kuhusu hadithi dhaifu zilizopatikana kwenye kitabu cha Sunani Abi Daudi, na hadithi hii nikaiweka kwenye nambari na hadithi ya 107 kwenye kitabu hicho, 107. Waqad madha tamthilu Ibn Salahi, na umepita mfano wa Ibn Salahi bihi, kwa jambo hilo, lilhadithi shadhi, hata kwenye hadithi ambayo imekosa ushahidi kamili. Fi almuqaddimati, huko mwanzo katika utangulizi wa kitabu hichi Tamamul Minna, faraji alqaidata alula, ukipenda msomaji rejea ile kaida ya mwanzo tulioitumia. Sasa Fiqh Sunna, Said Sabiq kwenye Fiqh Sunna ametaja ya kwamba Baihaqi amesema la ba'sa bihi, hakuna ubaya wowote katika hadithi hii, yani anakusudia masnadi yake imesalimika. Albani anajibu jambo hilo. Fiqh Sunna hakwenda mbali mno, kachukua maneno ya Baihaqi hivyo. Anasema wa fi qauli al-Baihaqi, na katika tamko la Baihaqi alladhi naqalahu al-muallifu, ambalo amelinakili tamko hilo mtungaji wa Fiqh Sunna Said Sabiq, isharatun latifatun, kuna ishara ndogo ila tadhifi alhadithi, kwenye kuidhoofisha hadithi hii, haithu qayyada qawlahu, pale alipofunganisha tamko lake la ba'sa bihi, aliposema haina ubaya wote, fi hadha alhukmi, katika hukumu hii. Kwa hakika hapa anasema Albani kuna ishara ndogo kabisa ya kuashiria ya kwamba hadithi ni dhaifu. Anasema fakaannahu yadhhabu ila anna alhadith, ile tamko la kusema la ba'sa bihi, basi tayari hiyo ni ishara ya hadithi dhaifu vile vile. Unaposema la ba'sa bihi, wanavyuoni au maimamu wa hadithi wanasema tamko hili hutumika hadithi inapokuwa dhaifu, unatamka la ba'sa bihi, haina ubaya, lakini si sahihi. Isipokuwa nini hoja yako? Haina ubaya. Haina ubaya hutumika neno hilo katika jambo la amali za sunna, katika fadhailul a'mali, hadithi dhaifu wanaitumia baadhi ya wanavyuoni, hii lakini haina ubaya, unamhimiza mtu kufanya kheri tu, si kama ni sheria, si kama lazima, si kama ni wajibu, bali mtu anaikamata hadithi nyonge kwa jambo ambalo la kujiongezea thawabu tu. Kwa hivyo ndio maana hutumika la ba'sa bihi. Tayari tamko hilo la ba'sa bihi, hadithi ni dhaifu vile vile. Fakaannahu yadhhabu ila anna alhaditha, tamko la la ba'sa bihi imekuwa kama kwamba anakwenda kwenye rai kwamba hadithi hii fi fadaili al-a'mali, itumike katika mambo yaliyokuwa fadaili al-a'mali ya sunna tu, mambo ya kujiongezea mtu thawabu tu. Fala ba'sa bilhadithi fiha, hakuna ubaya katika mambo kama hayo kutumia hadithi dhaifu.
Wa kaanna hadha huwa almustanadu an-Nawawi, na vile vile hata mategemezi ya Nawawi yanaonesha wazi wazi kwamba hadithi hii wameichukulia kupiga mstari mwenye kuswali kwamba ni katika jambo ambalo hakuna la kulifanya, hapana ubaya tu, lakini si sahihi. Imamu Nawawi vile vile fi qaulihi, tamko lake katumia fil Majmu'i, kwenye kitabu Majmu'i akasema hivi: al-mukhtaru, jambo lililochaguliwa, jambo ambalo ni bora, wamechagua baadhi ya watu. Istihbabu al-khati, ni pendekezo la kupiga mstari kama mtu kakosa tena kabisa, hana cha kuweka mbele yake, basi ni kupiga mstari. Akaendelea Imamu Nawawi, liannahu, kwa sababu jambo hilo la kupiga mstari, wa in lam yathbut alhadith, hata kama haikuthibiti hadithi jambo la kupiga mstari. Zama Imam Nawawi anaidhoofisha sasa hivi hapo, ameitumia katika fadhail al-a'mali, anasema jambo lilopendezeshwa ni kupiga mstari mtu kama hana kakosa, lakini isijekawa ndo pozi zake mwenyewe kupiga mstari. Na wengine mstari wenyewe hufanya maskhara, wallahi istihzai tupu. Utawashuhudia baadhi ya watu yuko msikitini, mtu katika msikiti aidha pana mazulia au mabusati yametandikwa, ati mstari wenyewe anakupiga kwa kidole chake chichwa. Sasa na kanyuma yake anaswali huko sasa, hakuandika kitu chini pale hivyo, kenda kwa kidole chake hivi, utamwona mtu anakadiria kwamba hapa hii ndo stara yangu hii. Kajidanganya bure bwana. Kwanza hadithi yenyewe si kitu cha kutegemea. Halafu wewe msikitini bwana, si kama umekosa stara bwana, kuna ukuta, kuna viambaza, kuna nguzo, kuna kila kitu msikitini cha kuweza wewe kuswali mbele ya kitu. Ilikuwaje ukasimama pale katikati pale na hakuna stara, pana mwanya mkubwa, halafu utegemee napiga mstari, au pale kwenye mlango pale, halafu unapiga mstari kwa kidole pale hivi, najidanganya kwa hakika. Na hata mategemezi ya hadithi yenyewe kwa hakika, angalau ungekuwa wategemea kitu madhubuti, piga mstari. Lakini hiyo hadithi ya kupiga mstari, tizama hao waliofanya istihbabu, waliotumia kwenye fadhaili al-a'mali, wanatamka maneno yayo, li'annahu, kwa sababu wa in lam yathbut alhadithu, hata kama haikuthibiti hadithi kwamba ipigwe mstari na mwenye kusali, fafihi, tunasema kwamba istihbabu ipo ndani yake, tahsilu harimun lilmusalli, inapatikana kitu cha kutukuza mwenye kuswali pale, kujiwekea target angalau pana mstari kapiga. Tizama umuhimu wa stara huo. Kakosa kila kitu. Anasema Imamu Nawawi kule kupiga mstari kule kama kakosa, fihi tahsilu, ndani yake kuna kupatikanaje harimun lilmusalli, kumtukuzia mwenye kusali ibada yake pale. Maana pakiwa patupu hapana kitu, ina maana yuko katika pahala pa dharau. Dharau ya mwisho ni kwamba shetani atakuwa anamchezelea sala yake na ataondoka pale sifuri, hana kitu. Ndiyo maana japo mstari achore, kwa sababu ya kuona mstari wangu ule pale nimeuchora, basi mimi hapa katikati yake baina ya mimi na mstari ule ndio pana mazungumzo ya mimi na Mola wangu hapa. Anasema Imam Nawawi tena anaendelea, waqad qaddamna, na sisi tumetanguliza ittifaqa alulamai, maafikiano ya wanavyuoni wanasema ala al-amali bil hadithi dhaifu, wanaweza kutumia hadithi nyonge, lakini wapi? Fi fadaili al-a'mali. Naona Imam Nawawi kaja wazi wazi hapa, kataja wazi wazi katika mambo yaliyokuwa ni bora kuyafanya Muislamu, mambo mema. Katika jambo jema unamhimiza mtu kufanya ibada vile, basi unaweza kutumia hadithi iliyokuwa japo kwa dhaifu. Wapi? Fi fadaili al-a'mali, sio katika jambo la sheria, sio katika jambo la hukumu, katika fadaili al-amali. Hapa Imam Nawawi katumia hukumu hii ya kupiga mstari mbele ya mwenye kusali katika mambo ya fadaili al-amali. Basi kwa kuwa maulama wamekubaliana hivyo, anasema duna alhalali walharam, lakini si katika mambo ya halali na haram, katika mambo fadaili al-amali tu basi. Ama katika mambo ya hukumu, hili halali hili haramu, huwezi kutumia hadithi ambayo dhaifu kabisa kisheria. Cheti hapo hadithi zake ziwe sahihi zote. Wa hadha, Na akasema Imam Nawawi anamalizia kusema, na jambo hili la kupiga mstari mbele ya mwenye kusali, min nahwi fadaili al-a'mali, ni katika mfano wa hayo mambo fadaili al-a'mali, si katika halal na haram. Ama akiingia mtu kwenye kufaa na kutokufaa, hadithi hiyo huwezi kuitumia kabisa katika sheria. Sasa Albani anamalizia kwa kusema qultu, baada ya kutaja ushahidi huo kwa hao waliosema hivyo kina Imam Nawawi na wengineo, na mimi nasema wayaruddu alaihi wa ala al-Baihaqi, maneno yake Imam Nawawi na maneno ya Baihaqi aliyoyatumia yote yanarejeshwa kwa imamu mmoja, qaulu Shafi'i, tamko la Shafi bwana linawarejesha wote hawa. Tamko la Imam Shafi al-Manqul lilonakiliwa ani Tahdhibi kwenye kitabu Tahdhibi, tamko hilo fa innahu sarihun, limetaja wazi wazi biannahu radhiyallahu anhu, kwamba yeye Imam Shafi Mwenyezi Mungu amwiradhi, la yara, haoni Imam Shafi mashru'iyat al-khati, sheria ya kupiga mstari haioni kwamba ipo katika jambo hili la stara mwenye kusali. Basi wale wanaojitakidi madhehebu yao ni Imam Shafi, jambo la kupiga mstari kwao waliache mara moja, imamu wao haliwafiki hilo, wanaowafiki hawa watu wengine, lakini Imamu Shafi na shekhe wake aliyomsomesha mwalimu wake Maliki hawakubali hilo. Maliki anasema batil kabisa. Imam Shafi anasema dai langu illa an yathbuta bil hadithi, labda mtu aweze kuthibitisha kwa hadithi iliyokuwa sahihi. Wa hadha yadullu ala ahadi al-amrayni, anasema Albani hapa jambo hili linajulisha kuwa ni moja katika mambo mawili. Maneno Shafi hayo inajulisha moja katika mambo mawili, imma annahu yara, itakuwa Imam Shafi kwamba yeye kaona anna alhaditha, kwamba hadithi ile iliyotumika pale kama walivyosema Nawawi na yule Baihaqi, anaona Imam Shafi laisa fi fadaili al-a'mali, jambo hili bwana haliwezi kuingia katika fadaili al-a'mali hili, bal fil ahkami, jambo la kuweka sitara mbele ya mwenye kuswali, hili jambo katika hukumu za kisheria. Hatuweki hapa katika fadhaili al-a'mali kwamba hapa ukitaka ukipenda, hili jambo la kuweka sitara mwenye kuswali bwana ni kitu ambacho lazima. Kwa hivyo wale kina Nawawi waliochukulia kwamba hapa haina ubaya, la ba'sa bi, kwa kutegemea fadhaili ya amali, Imam Shafi itakuwa moja katika mawili, imma anaona jambo hili haliingii kwenye fadhaili amali, bal fil ahkami, wa hadha huwa at-tariq wa hadha huwa adh-dhahiru min kalamihi. Na anasema Albani, hivi ndivyo inavyoonekana wazi katika maneno yake Imam Shafi. Kachukulia jambo la stara, jambo la hukumu, hukumu ya kisheria. Huwezi kusali mpaka uweke stara mbele yako. Ikiwa wewe ni imamu mathalan au sali peke yako, lazima stara kwa mbele yako iweke lazima, au sala yako inaweza kubatilika kabisa kabisa. Jambo la pili, wa imma annahu, imma itakuwa Imam Shafi kwa maneno yale, la yara al-amala bil hadithi dhaifi, haoni matumizi yoyote ya kutegemea hadithi nyonge fi fadhaili al-amali, kwamba zitumike katika fadhaili al-amali. Imam Shafi itakuwa anapinga hilo, kwani fadhaili al-amali bwana, mambo ya kumpatia mtu thawabu, sio tena apite akiokota okota hadithi nyonge nyonge bwana. Huyo ndo kabisa anataka apate hadithi sahihi, maana yake anajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Asije akawa anapita akiokota okota hadithi hii nyonge, hii dhaifu, hii akisha anaitumia katika fadhaili ya amali. Imam Shafi itakuwa la pili, haoni, la yara al-amala, haoni matumizi bil hadithi dhaifi, kwa hadithi nyonge kwamba zitumike hizo fi fadhaili al-amali. Imam Shafi anapinga jambo hilo yeye. Wa hadha huwa al-haq. Albani.